Salatul awabina, sala ya watu wema ni salatu dhuha. Salatu adhuha, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaisema hii sala ni sala ya watu wema. Na katika nyasia alizotuhusia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tusiache iswali hii sala rakaa 2 mpaka 4 zisikupite. Jua linaponyenyuka kiasi cha mkuki linakwenda mpaka takriban saa 4, 4:30 leo. Usiache kuswali, tafuta mazingira yote, hata upo kazini, weka utaratibu kwamba hii swala hainipiti. Hii ndio fafiru ila Allah ya shekhe. Ukimaliza kuiswali sala hii, alhamdulillah, hizi rakaa 12 sunanu rawatib, lakini pia kuna suna mustahaba kabla ya dhuhuri, ukiweza rakaa 2 swali. Kuna suna mustahaba kabla al-maghrib, ukiweza rakaa 2 swali. Kuna suna mustahaba kabla al-isha, ukiweza kuswali rakaa 2 swali. Unajitengenezea tu mazingira ya kujikimbiliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimaliza kuswali sala zako zote, umerudi nyumbani. Ukifika nyumbani unataka kulala, usiache kuswali sunnatul witri, sunna ambayo baadhi ya ahlul ilmi wengine kama vile wanaikimbiliza kwenye uwajibu, kama vile wanamuona mtu ambaye hakuswali ni muovu. Mimi na wewe hata haya hatuyajui. Ukimuuliza mtu miaka 20 ya kuswali kwake, hata akumbuki salatul witri aliswali kipindi anakuja mwezi wa Ramadhani kwenye qiyamul layl, kwa sababu ndio inaswaliwa naye kashiriki. Lakini baada ya hapo hakuna utaratibu huo.